Kuanzisha hii na kufanya walau kila mwaka mwezi wa 12 tunarudi nyumbani Kyela, tunaisaidia jamii, lakini pia tunafanya pia shughuli zingine mbalimbali za utalii pamoja na utamaduni ndani ya wilaya ya Kyela. Kwa hiyo initiative hii ama utaratibu huu tuliuanza tangu mwaka 2019 kwa mara ya kwanza kabisa, na kwa mwaka huo tulifanya shughuli mbalimbali za kijamii ikiwa kutoa misaada kwenye hospitali ya wilaya ya Kyela, pamoja na kufanya shughuli mbalimbali za kiutalii kama kutembelea fukwe za Matema Beach, nafikiri Watanzania wengi wanaifahamu. Pia mwaka 2020 tulifanya mwezi wa 12 pia, na kwa mwaka 2020 tulitoa bima ya afya kwa kaya ambazo hazijiwezi, kaya ambazo ni masikini. Tulitoa bima ya afya kwa kaya 100 na bima ya afya hiyo iligusa zaidi ya wanakyela 600. Lakini pia tunategemea tukiwa Kyela tutembelee vivutio mbalimbali vya kijamii, amini vya kitalii, baada ya kusaidia jamii kwa kutoa madawati, lakini pia tutatoa pia bima ya afya kama tulivyofanya mwaka jana, kwa sababu tumeona afya bado ni changamoto. Baada ya hapo pia tutatembelea vivutio mbalimbali vya utalii ambavyo vinapatikana Kyela, kama hizo fukwe za Ziwa Nyasa, lakini pia tutatembelea kuna msitu unaitwa Katago, ngoma za asili ambazo kwa mwaka huu, kwa msimu huu wa Ibasa Festival 2021, ngoma za asili hizi zitachezwa ama zitafanyika kijiji cha Rugombo kule Mwaya. Tuzungumze na Watanzania wote walio ndani ya Tanzania na ambao wako nje ya Tanzania wapate kutusikia kwamba sisi kama Kyela Ibasa Group tunawahamasisha Watanzania wote kuwa wanakumbuka nyumbani kwao. Wapo Watanzania ambao wanaishi nje ya nchi, lakini unakuta tangu ameenda nje ya nchi hajawahi kurudi Tanzania, hafahamu Tanzania sasa hivi ni kitu gani kinaendelea. Kwa hiyo wanasema unapotaka kubadilika unaanza kujibadilisha wewe, badilisha nyumba yako kwanza. Sasa kama sisi tunawapa hamasa Watanzania wawe na utamaduni wa kukumbuka Tanzania, kuja kuangalia Watanzania ambao tuko Tanzania tunaendeleaje na kuna fursa gani za kiuchumi Tanzania, basi na sisi tukaanza kubadilika kama wanakyela, tuanze kutembelea Kyela yetu.
Majina anaitwa Maria Michael Chorobi, ni mmoja wa Wanaibasa Group ambao tumeungana kwa ajili ya kuileta jamii ya Kyela pamoja. Sisi kama wazawa wa Kyela tunatarajia kuona kule tulikotoka mambo yanakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu unapotoka unaenda unafanikiwa, alafu usirudi kurudisha fadhila ulikotoka, inakuwa kwamba ni jambo ambalo sio jema. Kwa hiyo tunategemea kupitia group letu tuiguse jamii ya Kyela, lakini pia tunategemea kuibua vipaji kama alivyosema katibu kwamba tutakuwa na michezo mbalimbali ambapo tutakuwa tunaibua vipaji. Manake kama tutaweza kuibua vipaji, manake tunashirikiana na serikali kuibua vipaji vya watoto wetu na kuwaimarisha afya zao pia. Sasa hivi kuna maradhi ya corona na nini, lakini kupitia michezo hiyo manake tutaboresha afya, lakini pia tutaweza kuibua vipaji vyao. Kitu kingine ni kwamba afya ni kitu cha muhimu sana. Tunadili na afya, kuboresha afya za watu ambao hawajiwezi. Kwa hiyo tunategemea Watanzania mtuweze kutuunga mkono ili tuweze kufanikisha afya za wenzetu kwa kupitia bima ya afya iliyoboreshwa.